Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa jina naitwa Dr. Abdalla Njama, ni katibu wa tawi la Mbeya Zonal Referral Hospital, lakini pia ni moja ya umoja wa bonde la Uyole. Kuhusu mechi ya kesho hakuna cha kupoteza, kwa maana ya kwamba Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu sana Singida Big Star. Big Star imesajili wachezaji wazuri kutoka Brazili, kutoka wapi, lakini kuna maneno huwa wanazungumza kuhusu Yanga. Hawa mimi nawaitaga wachambuzi donati. Unajua mchambuzi donati, donati na tundu katikati. Yaani wanaisemea mabaya Yanga kabla hawajacheza, lakini wakishacheza Yanga wataanza kusema wameuza mechi, wamefanyaje, lakini kabla Yanga haijacheza wanaanza kusifia upande wa pili. Lakini niwaambie, hata wanaposema sijui Yanga ataondoka nani, ataenda nani, atatoka nani, Yanga pale ataenda yoyote na tunaweza tukafukuza wote, lakini akibaki Profesa Nabi, timu yoyote ije tunamalizana nao pale pale uwanjani. Kwa hiyo Singida wao wajiandae. Kikubwa tunapanga tu dozi gani ambayo itawafaa Singida, kwamba goli mbili tatu, tuchenji kitu gani, yani kama DJ anavyo scratch kwenye CD kuangalia yupi atamtengenezea ili wengine wacheze. Lakini Singida hiyo iko wazi, tunayataka yote tuyarudishe yale tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo watatusamehe kwa mechi ya kesho.
Kwa majina anaitwa Julius S. Mwatengule, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga kata ya Isyesye, vile vile ni mjumbe wa umoja wa bonde la Uyole. Nazungumzia kuhusu mechi ya kesho. Mechi ya kesho naamini tumejipanga kwa ushindi dhidi ya Singida, kwa sababu tumezamilia makombe yote Yanga yuko tayari kuyachukua kwa sababu ya kikosi kwanza. Vile vile hata kocha wetu tunamwamini kwa 100% kwa ubunifu. Kikosi chetu hata cha kwanza tunaweza tukakipumzisha tukaanzisha kikosi cha pili vile vile tukapata matokeo. Ukiwa bora unajiamini kwa asilimia kwa kila mechi unayoingia. Huwezi kuidharau timu yoyote kwa sababu imejipanga, ila mimi nazungumzia kwa ubora wangu nilionao.
Kwa majina naitwa Ali Zidadu Ali, mimi ni katibu wa Yanga Afrika tawi la Uyole 18. Kuhusu mechi ya Singida Big Star na Young Africans, nafikiri Yanga Afrika tulishajiwekea malengo toka msimu unaanza. Malengo yetu ya Yanga Afrika toka msimu unaanza ni kuchukua kombe kwa kila shindano tunaloshiriki. Yaani kila shindano tunaloshiriki ni kuhakikisha kombe lake tunachukua. Hayo ndo malengo ya Yanga Afrika. Kwa mantiki hiyo, Singida watusamee. Watatusamee kwa sababu tunahitaji kuchukua kombe ili tutimize malengo yetu. Kwa hiyo Singida hawana namna. Wao wajipange na wajiandae kwamba tunakwenda kufungwa na Yanga Afrika, timu bora Afrika. Nafikiri Afrika tunajipambanua sasa hivi. Yanga timu kutoka Tanzania, timu inayojipambanua Afrika ni Young Africans, kwamba sisi ni bora na ni bora kweli kweli. Wote tumeshuhudia na tunaona ubora wetu. Kwa maana hiyo, Singida wajipange, wajiandae kwamba wanakwenda kucheza na kaka zao ambao wana malengo ya kuchukua kila kombe wanaloshiriki. Na mwendelezo wetu nafikiri hata wewe mwandishi wa habari unauona mwendelezo wetu. Kila mechi tunayoshiriki sisi ni ushindi, hatujazoea kufungwa. Sisi sasa hivi tumezoea kupiga na tunanyuka na tunanyuka kweli kweli, chini ya Profesa Nabi, mtaalamu wa mbinu. Wewe cheza mpira, fanya vyovyote vile iwavyo, sisi lazima tukunyuke ili tufanikishe lile tunalolihitaji. Profesa Nabi ametujengea kikosi cha Yanga imara, hatuna mchezaji tegemeo sasa hivi. Wewe ukiringa anaingia mwingine anafanya vile vile kulingana na matarajio. Kwa hiyo ndio maana tunajidai, tunatamba, tunajigamba. Sisi tunanyuka na tunanyuka kweli mzee. Wow.
Kwa majina naitwa Amina Samuel Mpayo. Mtizamo wangu wa mechi ya kesho, Yanga ni lazima ishinde. Japokuwa watu watasema vibaya, wanajua Singida ni watoto wetu, si kweli. Sisi tutacheza mpira kama kawaida kwa nguvu zote. Wanasema ni Yanga B, lakini si kweli, sio hivyo wanavyosema. Yaani wanavyosema hao sio hivyo. Yaani sisi timu yetu ni nzuri tu kivyovyote vile, hata isingekuwa Yanga B iwe nini, lakini ushindi ni pale pale. Timu yetu ni bora, kocha wetu ni bora, yani anapanga kikosi kufuatana jinsi timu anayoiona tunayocheza nayo.
Ubora wa timu ya Yanga ni bora kote, yani anayeingia mzuri, anayetoka mzuri.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.